Rahmani Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kila sifa njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuwafikisha kukutana tena katika kipindi chetu kitukufu, kipindi cha Ijumaa adhimu, ambacho tunakumbushana yale ambayo yaliyokuwa ya kheri, lakini pia kukatazana yale ambayo yaliyokuwa ya shari. Lengo na makusudio ni kukaa katika njia ya haki, njia ambayo inampendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Na alhamdulillah, leo kwa uwezo wake na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, basi darsa letu ya leo au mada yetu ya leo itahusiana na tuseme alhamdulillah. Kila unapokutana na hali yoyote katika maisha yako, basi penda sana kusema alhamdulillah kwa chochote ambacho utakachokutana nacho. Ndugu yangu, nikuhusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, kusema alhamdulillah ni kitu kikubwa sana, kwa maana unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kulisema neno hili basi kuna kuwa na sharafu kubwa sana na kuwa na nafasi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani unaonyesha shukurani kwa Mola wako mtukufu, unaonyesha kiasi gani unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Neno hili litakusababishia mafanikio makubwa sana, lakini pia litakutengenezea hali nzuri sana katika maisha yako, kwa sababu kila wakati utakuwa unasema alhamdulillah, kwa maana unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unapitia katika hali ya dhiki, basi ndugu yangu sema alhamdulillah, kwani kusema alhamdulillah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atajalia kupata faraja juu yako. Lakini pia ndugu yangu, yoyote ambaye Allah amekuruzuku, ima umepata watoto, basi sema alhamdulillah. Kule kusema alhamdulillah ni miongoni katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na hili hatulipati hivi hivi, isipokuwa tunalipata kupitia kitabu kitukufu, kupitia Al-Qur'an Al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika kitabu kitukufu, akianza na sura miongoni mwa sura ambayo ndiyo imekaa katika msaafu, ni sura ya kwanza. Kwa maana ukifungua msaafu utakutana na sura ya kwanza ambayo kila mtu anaijua kwa maana ya Alhamdu. Kila mtu ukimtajia sura ya kwanza, akifungua katika mashaf, kwa maana katika kitabu, ataikuta kwa maana ni Suratul Fath, kwa maana Alhamdu, kwa maana alhamdulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maana anatuonyesha sharaf, anatuonyesha utukufu katika sura hii. Lakini pia wanaochuoni, miongoni mwa sura ambayo iliyokamilika sana katika kumweleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia sura ambayo imesimama katika maelezo mapana katika kueleza utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sura hii ambayo kila mmoja leo ukimtajia atakwambia, kwa sababu anaifahamu, lakini pia anaijua, kwa maana ukimtajia alhamdu ni ipi atakwambia. Sasa ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Msikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alhamdulillah. Kila sifa njema anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiyo Mola wa ulimwengu wote. Allah ndiyo Mola wa ulimwengu wote. Ndugu yangu, kusema alhamdulillah ni kilma kikubwa sana, ni kilma kitukufu sana, ni kilma ambacho ukikisema kitakupa faraja, kitakupa hamasa, kitakupa utulivu ndani ya nafsi yako. Tumia maneno haya ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sura hii inawekwa katika mpangilio, ndio sura ya kwanza. Ni kiasi gani inaonyesha kwamba kule kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kule kumtakasa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu ambacho kinastahiki katika kila mambo. Na ndiyo maana ukitazama uzuri maneno yalivyowekwa, kilma kimeanza na alhamdulillah.
Kilma cha kwanza ametia alifu, lakini pia akaitia lamu, akaitia sukuni. Hiyo iliyoingia hiyo lamu yapo ni istihqaqi, kwa maana anastahiki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwenye kustahiki kushukuriwa isipokuwa ni Rabbul Izzati wal Jalal, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, tuseme alhamdulillah katika kila hali ambazo zinazotukumba katika maisha yetu. Inawezekana yapo mambo mengi sana yamekukumba ndugu yangu, kukosa mtoto nako pia sema alhamdulillah. Lakini pia inawezekana kuna siku ulilala na njaa, ndugu yangu, sema alhamdulillah. Kuna mtu hata kula kwake ndugu yangu ni shida. Kuna watu wapo katika vitanda wamelala ni wagonjwa, nao pia semeni alhamdulillah. Hujui kulala katika kitanda hicho, Mola wako mtukufu anajalia nini, anakuepusha na lipi baya. Ndugu yangu, sema alhamdulillah. Kusema kwako alhamdulillah ni katika miongoni mwa maneno matukufu sana, ni maneno makubwa sana. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea tena kutueleza katika sura nyingine, tunapata tena faida ya neno alhamdulillah kule ambako tutakaposema alhamdulillah, kwa maana tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatueleza katika surati Yunus, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya ya 10, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin, sadaqallahu al-aliyyul azim. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa akhiru da'wahum, na mwisho kabisa wa maombi, mwisho kabisa wa maombi, unapomaliza maombi yako basi sema anilhamdulillah, kwa maana umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yani neno shukurani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu yangu, linastahiki sana. Anilhamdulillah ni kumshukuru Allah Rabbil alamin, ndiyo Mola wa ulimwengu wote, ndiyo mlezi wa ulimwengu huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, tena ukiyatazama maneno yalivyokuwa mazuri, kilipofika kilma cha kumshukuru Allah, yani unapomaliza wa akhiru da'wahum, unapomaliza maombi yako basi anilhamdulillah, akaileta kwa maana ya shartia, miongoni mwa sharti la jambo lolote ni kusema alhamdulillah, ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kiasi gani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuonyesha, ni kiasi gani Qur'ani inatuonyesha uwezo wa Allah, ni vipi tunastahiki kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumshukuru. Ndugu yangu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali ambazo tunazokutana nazo. Lakini pia tuambizane jambo moja. Tulikuwa ndani ya miezi mitatu, tulikuwa katika hali moja ngumu sana. Tulikuwa tuna hofu na mashaka makubwa, kwani tuliingiwa na maradhi ya COVID-19 kwa maana ya corona. Ilituathiri kiakili, ilituathiri kimwili. Lakini alhamdulillah, leo hii Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kuyaondosha kabisa. Hakuna leo hii anayesikia katika mmoja wetu kusikia ugonjwa wa corona, kwa maana wamekufa watu kadhaa. Hakuna leo anayesikia. Ni kiasi gani tunatakiwa tuseme alhamdulillah? Tusemeni alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na utukufu wake ametuondoshea gharka hii, ametuondoshea balaa hili ambalo lilitutengeneza katika hali ngumu. Lakini pia wazazi, ni jambo la kushukuru sana. Mlikuwa na takriban miezi mitatu watoto wenu mlikuwa nao majumbani, lakini alhamdulillah leo hii shule zimefunguliwa, watoto wanakwenda mashuleni. Hata kama mzazi umekosa kumlipia mwanao ada, basi sema alhamdulillah kwa kule kurudi mtoto wako shule ni jambo la kushukuru sana, kwani kule kukaa nyumbani kwa mtoto kuna mengi ambayo aliyapoteza, lakini leo hii mtoto amerudi shuleni, anaenda kupata tena taaluma. Basi ile taaluma inatakiwa uishukuru sana, kwani mtoto wako anaenda kuongeza maarifa. Tusemeni alhamdulillah, tumshukuru Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Lakini pia niwahusie hata kwa wale ambao ni wanandoa. Inawezekana mwanandoa unapitia changamoto nyingi sana, uwe mke uwe mume, unakutana na changamoto mbalimbali. Ima unakutana na kebei za mawifi, unakutana na kebei za mashoga mbalimbali, lakini pia unakutana na kebei za marafiki ambao walikuwa ni marafiki zako, lakini baada ya wewe kuolewa ukawa unapata maneno mabaya, maneno ya karaha kutoka kwako. Ewe binti, Ewe mke, sema alhamdulillah, mshukuru Mola wako, kwani huko Mola wako kukujalia kuingia katika ndoa ni jambo tukufu sana, ni jambo kubwa sana. Na wanadamu walimwengu hawaishi kusema, watasema mpaka wanaingia makaburini. Ndugu yangu, sema alhamdulillah. Lakini pia ewe mume ambaye unapitia changamoto kubwa sana katika utafutaji wa pesa yako, kuna wengine wanafanya kazi mbalimbali, kule kufanya kwako kazi ambako ukapata riziki yako ya halali, basi inua mikono juu, sema alhamdulillah. Na kila siku ndugu yangu, ima Mwenyezi Mungu akikuwafikisha umeamka asubuhi, kule kuamka tu, basi neno la kwanza kusema, sema alhamdulillah, mshukuru Mola wako subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hata wakati umemaliza, kwa maana ushamaliza shughuli zako, ushamaliza kazi zako, inua mikono juu, sema alhamdulillah, mshukuru Mola wako subhanahu wa ta'ala kwa kukuwafikia wewe kwa kile ambacho ulichokifanya. Hukifanyi isipokuwa ni kwa uwezo wa Mola wako mtukufu. Mola wako ndiyo ambaye anajalia kuyafanya mambo hayo. Lakini pia ndugu yangu, somo lingine ambalo tunalolipata, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi sahihi ambayo imepokelewa katika Sahihi Muslim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii ameipokea Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, kwamba Anas ibn Malik anaeleza maelezo ambayo ameyapata kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, inna Allaha la yarda 'anil 'abdi ya'kulu al-aklata fayahmaduhu 'alayha wa yashrabu ash-sharba fayahmaduhu 'alayha, rawahu Muslim. Sadaqa Rasulullah. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yarda 'anil 'abdi, anaridhia kwa mja wake, anaridhia yale yanayopatikaniwa kwa mja wake, anaridhia yale yatokanayo kwa mja wake. Tena yatokanayo na nini? Yale ambayo Allah anayaridhia kutoka kwa huyo mja wake. Yaakulu al-akla, anakula chakula, yani unakula chakula, baada ya kula chakula, fayahmaduhu alaiha, unamhimidi kwa maana unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Unapomaliza kula, ukishamaliza kula, ukisema alhamdulillah, kwa maana unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Mtume akaendelea kusema wayashrabu sharba, na anakunywa tena, anakunywa maji, yani baada ya kunywa maji, fayahmaduhu alaiha, anainua mikono, anamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kiasi gani ndugu yangu, faida ambayo unaipata ni faida kubwa sana kwa kule kumshukuru Mola wako. Kula kwako kunastahiki kumshukuru Mola wako, kunywa kwako kunastahiki kumshukuru Mola wako. Kumshukuru Mola wako ni nafasi kubwa sana ambayo inakuwekea daraja kubwa sana, inakuwekea thamani kwa Mola wako, inakuwekea nidhamu kwa Mola wako mtukufu. Tusemeni alhamdulillah. Hususan leo hii kila mmoja amerudi katika hali yake. Ndani ya mwaka huu tulipata matatizo ambayo ya ugonjwa ulitusumbua sana, lakini alhamdulillah leo hii mwezi huu wa saba kila mmoja amerudi katika hali yake, tunaishi kwa salama na amani, hakuna tena mwenye hofu. Basi ndugu zanguni, kwa uchache tusemeni alhamdulillah, tumshukuru Mola wetu kwa kutujalia kurudi katika hali zetu zile ambazo tulizokuwa tunaishi, kwani huku ndiko ambako kutatuletea faida ya kupunguza ghadhab za Mola wetu mtukufu. Lakini pia niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, kwa yule kijana ambaye leo hii amekosa kazi, amemaliza shule, kwa maana amemaliza chuo kikuu, lakini kijana huyu mpaka leo hajapata ajira. Ewe kijana mwenzangu, nikwambie, chukua maneno haya kusema alhamdulillah, kumshukuru kwanza Mola wako kwa kukujalia nawe ukamaliza masomo yako vizuri, basi ni jambo kubwa sana katika mambo makubwa. Kwani wangapi kati yako wameshindwa kumaliza elimu hiyo? Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia kumaliza elimu hiyo, sema alhamdulillah, mshukuru sana Mola wako. Lakini pia ewe ambaye umepata kazi, unafanya kazi, umeajiliwa, kule kuajiriwa kwako ndugu yangu, basi mshukuru sana Mola wako kwa kusema alhamdulillah. Kushukuru kwako ni sifa kubwa sana. Lakini pia Kuna wale ambao walikuwa ni viongozi, walipewa dhamana na wananchi, imma alikuwa mbunge au imma alikuwa ni diwani, lakini pia alikuwa rais. Basi chukua maneno haya, maneno ambayo Mwenyezi Mungu anatuelekeza tuseme alhamdulillah. Mshukuru Mola wako kwa kukupa nafasi hiyo. Ewe mbunge, inua mikono yako baada ya kumaliza miaka 5 yako, sema alhamdulillah. Mshukuru Mola wako kwa hicho ambacho walichokukadiria. Kule kusema alhamdulillah, yawezekana Mola wako akajalia ukapata tena miaka 5 mingine. Ndugu yangu, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, tusemeni alhamdulillah. Tumshukuru sana Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukarudi tena katika maisha yale ambayo kila mmoja anaishi. Lakini kwa wewe ambaye mdada, wewe binti ambaye unahuzunika kwa kila siku kwa kukutana na yule, kwa kukutana na yule, lakini mpaka leo bado na wewe unatamani uingie katika ndoa, huko kukaa kwako, sema alhamdulillah. Sema tu alhamdulillah, mshukuru kwanza Mola wako, kwani Mola wako inawezekana na kucheleweshea jambo hilo. Ima ukiingia utakutana na mabalaa, ukakutana na shida kubwa sana, kwani ndoa ina misukosuko, ndoa inahitaji subira, ndoa inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Sema alhamdulillah. Kule kusema alhamdulillah kutautuliza moyo wako, alafu Allah subhanahu wa ta'ala atajalia utampata mwenza ambaye atakayekuwa mzuri, tena utashangaa na utastaajabu kwa kusema ulikuwa wapi, mbona mpaka leo ndio umekuja kutokea. Ndugu zanguni, tusemeni alhamdulillah. Haya ndiyo maneno yetu ambayo tunatakiwa tukae nayo. Ukikosa kula, ukikosa kulala sehemu nzuri, hiyo sehemu unayolala ndiyo sehemu yako, sema alhamdulillah. Hata kama unalala kwenye chumba kimoja, chumba ambacho Waswahili wanasema ni sawasawa na store. Yani kuna vyumba ni sawasawa na store, kuna maji humo, kuna mkeka, kuna nini, kuna takataka zote, yani kwenye chumba kimoja, lakini kuna kila kitu. Kukaa kwako kwenye chumba hicho kimoja, sema alhamdulillah, mshukuru Mola wako. Kuna mtu laiti kama utapita usiku Kariakoo, yani ukapita mjini, utawakuta watu wamelala nje, tena wamelalia maboksi. Wewe unalalia kitanda kizuri chenye godoro nzuri. Ndugu yangu, sema alhamdulillah. Ndio kima ambacho Mola wako amekadiria kulala hapo. Inawezekana kwa yule ambaye tajiri, unamuona yule bosi ana nyumba kubwa, ana kila kitu, ana furniture nzuri sana, basi huyo inawezekana usiku walali hata kwenye kile kitanda, wakati wote yupo tu, yuko macho kana kwamba mlinzi analinda. Wewe ambaye leo unalala vizuri ndani ya chumba chako hicho kimoja ambacho kinaitwa chenye store, ndugu yangu, sema alhamdulillah, mshukuru Mola wako katika kila hali ambazo Allah amekudiriki. Lakini pia ewe mume ambaye uliopata mke, sema alhamdulillah kwa kumshukuru Mola wako kwa kukupa mke aliyokuwa mzuri, mke ambaye unaishi naye kwa salama na amani. Na hata mimi nasema alhamdulillah. Lakini pia hata wewe mke ambaye umepata mume mzuri, sema alhamdulillah, mshukuru Mola wako kwa kukujalia kupata mke. Lakini pia ukikutana na misukosuko, ukikutana na mabalaa, ukikutana na husda za walimwengu, ukikutana na fitna mbalimbali, ukakutana na mabalaa na kibei na nini na dharau na kila kitu, ndugu yangu, sema alhamdulillah, mshukuru Mola wako. Hizo kebei, hizo fitna, hizo husda, kwa kusema alhamdulillah, kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atazipangua na Allah ataziondosha, na Mwenyezi Mungu atakujalia utapata nuru, utapata nuru iliyokuwa nzuri, nuru ambayo aliipata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kusema alhamdulillah. Tusemeni alhamdulillah, tukishukuru kwa Mola wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atajalia mioyo yetu itakuwa yenye kutulia, atatujalia salama na amani, tuishi katika nchi yetu tukiwa na salama na amani. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika kusema alhamdulillah katika kila hali ambazo tunaweza kukutana nazo. Ukikutana na kheri sema alhamdulillah, ukikutana na hali ya shari pia sema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kuyasikiliza maneno mazuri na kuyafanyia kazi, lakini pia tupende sana kuombeana dua na tupende sana kusema alhamdulillah. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.